Nifurahi sana kufika katika maeneo haya ya Ititi katika project moja kubwa kabisa iliyoanzishwa na Njozi ya Wanawake. Kwa hakika nimebarikiwa sana. Nimebarikiwa na mambo mengi ikiwa ni pamoja na mradi huu ambao sikujua kama umefikia kiwango hiki. Tumekuta ukumbi mzuri mkubwa wa mikutano unaoweza kubeba watu mamia hata maelfu. Hilo ni jambo la kwanza, lakini la pili, tumeona wana PF moja nzuri wamefanya shughuli za kiuinjilisti.
Karibuni wote watumishi, Ititi, tuko wote, karibuni Ititi, NGBF, karibuni Ititi, NTC, karibuni Ititi, Southern Nyanza, karibuni Ititi, Mara wote, karibuni Ititi, Rift Valley, karibuni Ititi, West wote, karibuni Ititi, wachungaji, karibuni Ititi, viongozi, watu wote, karibuni Ititi, mnakaribishwa, karibuni Ititi, karibuni wote.
Kwa majina naitwa Pastor Baraka Samuel Gao kutokea mtaa wa Kwa Mrombo, Arusha. Niko hapa Singida Ititi kwa mkutano wa wafanyakazi wa jimbo zima la ukanda wa kaskazini ambao linasimamiwa na Askofu Marekana. Na tumekuja katika mkutano huu kama wafanyakazi kutoka sehemu mbalimbali ndani ya jimbo hili kuu la kaskazini, wengine kutoka NGBF, wengine kutoka NETC, wengine kutoka TRVF na wengine kutoka West na sehemu nyingine ambazo unazijua zinazoundwa na jimbo la kaskazini. Mkutano huu umekuwa ni mkutano adhimu sana na binafsi umegusa sana maisha yangu. Lakini jambo linaloshangaza ni hili. Mkutano huu umefanyika hapa Ititi katika jengo ambalo linasimamiwa na idara ya wana wa kike. Na hili si jambo la kuzembea wala si jambo la kupuuzia. Jengo hili ambalo limewahosti wachungaji wote kutoka katika jimbo hili kuu la kaskazini ni jengo kubwa ambalo linamilikiwa na idara ya wana wa kike. Wana wa kike waliweka njozi kwa ofisi kuu ya jimbo ili kuu la kaskazini, lakini jimbo kuu la kaskazini likapenyeza kwa majimbo madogo na hatimaye likavaliwa na wachungaji, likavaliwa na washiriki, na leo hatimaye tunaona matokeo ya sadaka za upendo zilizotolewa na washiriki. Hili linafundisha nini? Namna unavyotoa unapanda mbegu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tusichoke kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana na tusichoke kufanya kwa ajili ya kazi ya Bwana. Fanya yote kwa uaminifu, kwa sababu si hili tu, na mengine ambayo yanafanyika ndani ya kanisa yanaleta mwamko kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana akubariki unapozidi kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana na kufanya mema kwa ajili ya kazi ya Bwana. Barikiwa sana wewe ambaye utazidi kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, lakini utakayepokea mausia ambayo ataletwa na wachungaji sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha hili, ni kwa jina la Yesu Kristo, amen. Barikiweni sana, barikiweni sana.
Wanawake tumepewa heshima, sikiliza niwaambie mambo haya. Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora, kwa ubora. Wanawake tumepewa heshima, sikiliza niwaambie mambo haya. Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora, kwa ubora. Wanawake tumepewa heshima, sikiliza niwaambie mambo haya. Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora.
Mimi naitwa Mchungaji Leonard Elfadhili, mchungaji wa mtaa wa Mkinga, naishi katika mkoa wa Tanga. Tumekuwepo hapa katika mkutano wa Workers Meeting ya Ntuki. Mkutano huu umetubariki sana, maana moja, kulikuwa na mafundisho ya uwakili, Lakini mbili, ulikuwa na mafundisho namna gani ya kufanya kazi ya Injili kwa mtazamo chanya. Lakini katikati hapo tumekuwepo katika eneo ambalo limekuwa ni bora zaidi, eneo la Ititi ambalo ni mradi wa kituo cha mvuto. Kituo hiki ambacho kimefanya watu wengi waendelee kubarikiwa kupitia hilo. Sasa kwa namna hii kwamba wale wote ambao tulikuwa tuna promote namna ya kujenga kituo hiki cha Ititi, tumefika tukaona mahali halisia. Ni kweli tumeenjoy, tumefurahi na tunatia shime kituo hiki. Tunatamani kiwe kituo cha kuboresha cha union nzima na nje ya hapo kwa ajili ya wokovu wa watu wa Mungu. Kwa niwakaribishe sana kuchangia, niwakaribishe sana kutembelea. Asante sana kwa sababu tulienjoy katika eneo hili.
Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora, kwa ubora. Pamoja na Mungu hakuna kizuizi kwetu, kizuizi kwetu. Tuzitoe mali zetu zikajenge kituo chetu cha mvuto, cha mvuto. Watu wakaokolewe kupitia kituo hiki.
Ninaitwa Mchungaji Asofreti Kaswamila, ninatokea mtaa wa Kwimba, South Nyanza Conference nchini Tanzania. Namshukuru Mungu kunipatia nafasi kushiriki mikutano hii ya watendakazi katika mwaka huu wa 2025, mikutano ambayo imehusisha wachungaji wote wa Union ya Kaskazini mwa Tanzania. Mahali hapa tulipo ni eneo la Ititi, mradi ambao unaendeshwa na idara ya wanawake katika Union ya Kaskazini, mradi mkubwa ambao umekusudiwa kuwa kituo kikuu cha mvuto. Mwanzoni kama washiriki wa kanisa pamoja na watumishi wengine, tulikuwa hatujapata picha kamili ya mradi huu jinsi ambavyo umechukua kasi kubwa, lakini tulipofika katika kituo hiki, kwa kweli tumepata uhalisia wa mradi huu jinsi ulivyo mkubwa, jinsi utakavyoleta mafanikio makubwa katika kazi ya uinjilisti. Na hata katika mikutano hii tunamshukuru Mungu sana kwa wakufunzi ambao walikuwepo hapa wakiendesha semina mbalimbali, wakituhamasisha wachungaji namna ambavyo tunaweza tukawa na mtazamo mpya katika utendaji kazi wetu. Tumetoka na mambo mengi ambayo tunaamini ya kwamba yataleta mabadiliko makubwa sana katika utumishi wetu. Zipo njia nyingi ambazo tumejifunza namna ambavyo tunaweza tukaboresha huduma yetu ya kichungaji, kuwainua washiriki wetu kuwa na mtazamo mpya katika kumwelewa Mungu, katika kuinua mafanikio yao binafsi na hata mafanikio ya kanisa pia. Binafsi nimeweza kubarikiwa sana na naamini ya kwamba kwa mafunzo ambayo tumeyapata hapa, hata mimi binafsi yatakuwa mbaraka kwa makanisa yangu ninayoyahudumia. Ninamshukuru Mungu sana kunipatia nafasi ya kuweza kushiriki katika mkutano.
Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora, kwa ubora. Pamoja na Mungu hakuna kizuizi kwetu, kizuizi kwetu. Tuzitoe mali zetu zikajenge kituo chetu cha mvuto, cha mvuto. Watu wakaokolewe kupitia kituo hiki.
Mimi ni Alphonse Hamisi Baruti, mchungaji wa mtaa wa Miamba, mahali ambako Injili imeanzia. Nifurahi sana kufika katika maeneo haya ya Ititi katika project moja kubwa kabisa iliyoanzishwa na Njozi ya Wanawake. Kwa hakika nimebarikiwa sana. Nimebarikiwa na mambo mengi ikiwa ni pamoja na mradi huu ambao sikujua kama umefikia kiwango hiki.
Tumekuta ukumbi mzuri mkubwa wa mikutano unaoweza kubeba watu mamia hata maelfu. Hilo ni jambo la kwanza, lakini la pili, tumeona wana PF moja nzuri wamefanya shughuli za kiuinjilisti zaidi ya watu, na wanaendelea na project zingine za upishi, na wamelima mashamba, wana migomba, mashamba mengine ya matunda. Kwa kweli nimebarikiwa sana. Zaidi mimi nawatia moyo tu wanaume kwa wanawake wote waliompokea Yesu, tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuipeleka hii njozi mbele, ili mradi huu uwe mkubwa zaidi. Usikomee tu kufanya haya waliofanya, bali waende zaidi ya hapo. Vile vile niwatie moyo wachungaji kwa jinsi walivyofanya kazi kubwa ya kuhakikisha wanasukuma nguvu kubwa zaidi kwa kuwahamasisha washiriki kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha mradi huu unafanikiwa. Lakini pia nimshukuru mshiriki mmoja mmoja kwa sadaka yake aliyoitoa kwa kufanikisha mpango huu mzuri wa hiki kituo cha mvuto Ititi. Mungu awabariki sana na Mungu awatie nguvu tunapoungana kwa pamoja kwa ajili ya kazi hii. Mwisho, Bwana aje atuchukue kwa ajili ya uzima wa milele. Amen.
Karibuni wote watumishi, Ititi, tuko wote, karibuni Ititi, NGBF, karibuni Ititi, NTC, karibuni Ititi, Southern Nyanza, karibuni Ititi, Mara wote, karibuni Ititi, Rift Valley, karibuni Ititi, West wote, karibuni Ititi.
Jina langu ninaitwa Mchungaji Heri Mnango, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Ninachunga mtaa wa Kange ulioko katika mkoa wa Tanga ndani ya jiji la Tanga, na ninamshukuru Mungu sana kupata nafasi ya kuwepo katika mkutano huu wa watendakazi katika eneo hili la Ititi hapa Singida. Mkutano huu umekuwa baraka kwangu sana kulingana na semina mbalimbali nilizokuwa nazipata ambazo zinahusiana na masuala ya uwakili, lakini pia zinahusiana na masuala ya kuendeleza kazi ya Mungu katika vituo vyetu vya kazi. Umekuwa ni mkutano wa pekee na wa baraka sana ambao umenifanya nikuwe na hamu ya kuendelea na kazi katika kumtumikia Mungu katika kipindi cha maisha yangu yaliyoko mbele. Na moja ya vitu ambavyo vimenivutia pia katika eneo hili la Ititi ni kuona maendeleo ya miradi inayosimamiwa na idara ya huduma za wanawake ambayo yamekuwa ni mbaraka mkubwa sana kwetu, kukiwa na ukumbi mkubwa wa mikutano ambao uko hapa na watu wote tumeingia hapa na bado tukaonekana kana kwamba ni wachache katika ukumbi huu. Hii ni kazi kubwa iliyofanywa na washiriki wetu mbalimbali wa mitaa katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Kwa hiyo kila mmoja ni mwalike kuchangia mradi wa Ititi ili tuweze kuendeleza kazi ya umishonari katika maeneo haya ya Ititi. Mungu akubariki, Mungu anibariki tunapoendelea kuunganisha nguvu kwa pamoja katika kuendeleza kazi ya Mungu katika jimbo letu la Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania na katika union yetu ya Ntuki. Mungu akubariki sana.
Wachungaji, Karibuni Ititi, viongozi, watu wote karibuni Ititi, mnakaribishwa, karibuni karibuni Ititi. wote. Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora, kwa ubora, pamoja na Mungu hakuna kizuizi kwetu, kizuizi kwetu. Tuzitoe mali zetu zikajenge kituo chetu cha mvuto, cha mvuto, watu wakaokolewe kupitia kituo hiki. Wanawake tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora, kwa ubora, pamoja na Mungu hakuna kizuizi kwetu, kizuizi kwetu. Tuzitoe mali zetu zikajenge kituo chetu cha mvuto, cha mvuto, watu